Hii dunia hata sijui mbona nacheka, sijui hata nacheka nini. Hey. Hey. Aki mama wewe. Mama, sisa ingine unanibambishanga.
Yewe, ni nini unacheka cheka hapa kama sikwekwe? Utanyongwa na chakula.
Mama, wewe ndio unanibambishanga. Hey, mother wa mine. Aki mama, saa ingine unafanyanga tu hata naanza tu kucheka tu mimi mwenye wake tu, yaani mimi peke yangu tu maliniko. By the way, mama nikuulizeko.
Uliza nitakujibu.
Ule jirani nini mwenye nilipatanga mkipiga ukede pale kwa balcony ile siku nikitokanga shule. Ule mgeni, jirani mgeni. Ulisemanga anaitwa mama nani?
Amefanya nini kwani?
Hajafanya kitu mama. Mi nimemumiss tu. Tangu ile siku mdanganyane hapo kwa balcony. Mimi sijawahi muona tena akikuja hapa. Na mama si wewe unapatanga marafiki wa maajabu.
Marafiki wa maajabu?
Eh mama, tena ya Musa.
Kwani tu huyu mtu mkeni amekuja chusi, Turufosa umeshamwokotamo makosa. Eh? Amefanya nini? Na alikuchako tu hapa mara moja hiyo ndio ulimupata hapa. Achawahi ruti. Hata ile shule nilikuwa nimupeleke, mimi nilienda nikapata mlango yake imefungwa. Ni kama hata alipeleka mtoto shule ingine. Eh? Tangu hapo sijawahi kutanako na yeye handi. Sasa umeona umemwonamo nini? Ndio ukaanza kusema ati ni rafiki wa maajabu ya Musa.
Mama, si ni vile tu mlinibamba. Mother wa mine. Hey, yani mama, mnadanganyana mnadanganyana. Alafu kitu ilinibamba ni English yake. Ati of course, yes, of course. Hey. Alafu mama, wewe na wewe una float yamo tu. Mama, si hata wewe ungejibuka kwa English nisikie. Mi nilianza tu kuwasikia tu kabla nitokezee. Nilikuwa tu nimesimama na wasikia. Kicheko ilikuwa inanimaliza. Karibu tu nicheke kwa nguvu, nikaamua wacha mimi nijitokeze nikuje mahali muko. Lakini aki huyo jirani alinibamba English peke yake. Alafu sijui mdomo yake inaendaje. Of course, I, oh, yes, oh.
Sasa wewe shida yako inakuanga gani Turufosa? Eh? Yaani wewe kila mtu lazima tu muokotemo makosa. Eh? Kila mtu lazima muokotemo tu makosa. Mwana uno yali mwana si. Eh? Wewe ulisaliwa mtoto mugani wewe? Ona sasa mpaka unafanya pia mimi najichekelea. Unajua by the way, huyo jirani hiyo siku nakwambia, Alinishtua. Mimi hata siku kwako najua ati ni wa maringo anaongeanga hivyo. It was my first time. Ilikuwa muta yangu ya kwanza kukako na yeye tukipika hiyo story. Nakwambia hata mimi nilikuwa naisha. Nilikuwa naisha vile pia wewe ulikuwa unaisha tu hivyo. Ni vile tu huwezi onyesha mtu kipeupe ati unamchekelea. Lakini kama ingekuwa tu uwezo wangu, ningerarua kicheko hapo, nilimesea tu. Lakini Turufosa wewe, siku moja utaniweka ndani ya shida vile naona.
Lakini mama, ai, mimi nilimwona ni msmart. Mimi nilimwona ni mrembo. Mpaka nikampenda tu. Hata kama alinini, alikuwa anaongea na maringo na English. Ai, mama, huyo ni hivi. Huyo ni hivi, ni msmart. Alafu alikuwa ananuka marashi smart. Alikuwa ananukia hivi. Hey. Na mama, si pia ununuenge kwa hizo marashi.
Ai, kwani lazima ninuke marashi? Tauni silikuja sakasikani. Si mimi naenda nanunua tauni ya 20 pop pale kwa tuka. Nakucha na mwaka kwa manguo. Napakisha kitoko kwa karatasi kale kakuchipaka nikienda kanisa ama nikienda chama.
Kwani lazima nikimbisane na marashi kubwa kubwa za supermarket? Nitachua kununua chakula ama kukimbisana na hizo marashi? Na saa hiyo mitomo zenyu ziko tu. Mkikosako tu hata kukunywa uchi ndio hiyo mnataka kunimeza. Esh.
Ai, mama na wewe. Mama, si ukuengeko tu kama wamama wengine. Vile wanajirembeshanga wanakuwa smart kabla wazeeke, mama. Ona tu vile huyu mwenye alikuja hapa vile alikuwa smart. Alafu ananuka smart.
Turufosa.
Eh, mama.
Umemaliza kuongea?
Mm.
Aya, rutisha hizo vyombo kwa jikoni, toka nje. Toka nje uende ucheze na wenzako. Wewe hakuna siku utakosa kunichokora roho, si ndio?
Ah ah.
Imekuwa lazima utache use. Imekuwa lazima uniambie simati, simati, simati.
Ah ah.
Kwani mimi sikwangi simati? Toka enda. Rudisha vyombo kwa jikoni, kanyaka nje. Nimesema toka nje. Kumpafu.